احنا النهارده بنتكلم على.
Katikati ya Mashariki ya Kati, Misri inasimama kama nguvu ya kikanda ikiwa na jukumu muhimu katika migogoro na changamoto nyingi ambazo zinafafanua mienendo ya eneo hilo. Kuanzia kuhusika kwake katika mzozo wa Palestina na Israel hadi michango yake huko Yemen, Sudan, Libya na hata kukabiliana na majanga ya asili kama tetemeko la ardhi la hivi karibuni huko Morocco.
Mashariki ya Kati pia Misri imejiunga na mataifa mengi kutetea haki za Wapalestina. Imepigana vita mara tatu na Israel mwaka wa 1948, mwaka 1967 na pia vile vita vya Yom Kippur mwaka 1973. Kwa hivyo kwa njia nyingi tu Misri ni dola muhimu, sio tu kwa eneo ya kikanda, lakini pia kwa masuala ya kihistoria, ya kiuchumi, ya kidini na pia ya kisiasa.
Wakati huo huo, eneo hilo bado liko kwenye njia panda kwa sababu ya mvutano unaoendelea Mashariki ya Kati kati ya Israel, Palestine, Yemen, Syria, Iraq na maeneo mengine ya migogoro, vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyozuka hivi karibuni nchini Sudan, pamoja na changamoto kuu zinazoletwa na uhusiano uliovunjika kati ya Iran, Israel na nchi kadhaa za Ghuba ya Kiarabu, pamoja na athari za muda mrefu za maelewano dhaifu ya Iran na Saudi ambayo bado hayajatathminiwa kikamilifu.
Taifa la Misri limejaribu. Ni taifa ambalo linaheshimiwa sana katika mataifa ya Uarabuni, ni taifa ambalo lina ushawishi mkubwa sana na mataifa ambayo yana nguvu katika ulimwengu wa Uarabu, Arab League, waliweza kuhudhuria ule mkutano. Kwa hivyo kwa maoni yangu nafikiria Misri wasipo kata tamaa ama wakufe moyo, wajaribu kuita hizi kongamano mara nyingi, wataweza kuleta ufanikisho.
Katika nchi jirani ya Sudan, Misri ilichukua jukumu muhimu katika kuwezesha mazungumzo na kuunga mkono matarajio ya demokrasia ya Sudan. Licha ya misukosuko katika mataifa yake jirani, wakimbizi wamekuwa wakitafuta hifadhi Misri kutokana na migogoro katika Mashariki ya Kati na Africa Kaskazini. Lakini je, ukarimu wake kwa wakimbizi kutoka nchi jirani unaonyesha kujitolea kwake kwa haki za kibinadamu na utulivu wa kikanda?
Kuwa nchi ya Egypt kisheria haiwaruhusu kuwa na kambi ya wakimbizi, wanawaruhusu wakimbizi wawe wanatengamana na wananchi wa nchi hiyo. Kwa hiyo nchi ya Egypt imelemewa kwa kiasi kikubwa, na hali nzima ya wakimbizi nchini Egypt ni ya kutia wasiwasi mno.
Katika eneo ambalo limegubikwa na migogoro na changamoto, jukumu la Misri kama kikosi cha kuleta utulivu haliwezi kupuuzwa. Kutoka kwa diplomasia hadi juhudi za kibinadamu, michango ya Misri imetajwa kuenea zaidi ya mipaka yake na kuchangiza mkondo wa mazingira tata ya Mashariki ya Kati na Africa Kaskazini.
Serikali ya Sisi tayari vile iko imekumbwa na mambo mengi. Uchumi umezoroteka, wako na changamoto za kawaida, na tayari ukumbuke hata Sisi anapoketia kile kiti ana pingamizi nyingi sana kwa undani. Sudan upande huu mwingine kuna Burhan na Dagalo, vita vya Sudan. Wakimbizi wamekuwa wakitoroka wanaingia, wengine wao wanatorokea wameingia tayari taifa la Misri. Libya upande huu, Syria, Yemen. Kwa hivyo Egypt inahofia kuwa ndio taifa inaonekana ni kama iko na amani kwa wakati huu, iko na stability kwa wakati huu. Kwa hivyo inaogopa kuwa wakimbizi watakuwa wengi na uchumi wake hautaweza.
Shambulio la Hamas Oktoba 7 na mashambulizi ya Israel huko Gaza limesababisha athari mbaya katika Mashariki ya Kati. Nchi kama Saudi Arabia, Falme za Kiarabu na Misri zikilazimika kutathmini upya uhusiano na mikakati yao katika kukabiliana na mgogoro huo.
Nchi ya Misri inahitaji msaada kutoka mataifa ya Magharibi, hususan shirika la fedha ulimwenguni IMF, pamoja na benki la dunia, pamoja na benki ya nchi ya mataifa ya Kiarabu, pamoja na benki ya nchi ya mataifa ya Kiafrika, ili iweze kujikwamua katika hali hii ngumu, mwanzo kuweza kushughulikia raia wake pamoja na wakimbizi.
Na japo Misri inaendelea kukumbwa na changamoto ya kuyumba kwa uchumi wake, Inasalia kuwa mwanga wa matumaini na utulivu katika eneo la Mashariki ya Kati. Hubbah Abdi, VOA, Washington.